Ni wa mtu na ex wake. Unaelewa? Kwa hiyo alafu mimi unajua nimekuwa mwanaume sana. Siwezi kuingilia hivyo vitu. Hata kama nikiingilia maana yake ninakuwa kama niko kwenye upande wa kikeni. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo sikuona sababu ya mimi kuingilia. Isitoshe mimi na Rayvanny tunaheshimiana sana. Kwa hiyo kuna vitu vingine huwa mimi naongeaga, vingine siviongei. Sio kila kitu naongeaga, vingine siviongei na nini, lakini sana sana kwenye issue kama ile sikuona sababu ya mimi.
Ukujaribu kuongea labda na mpenzi wako labda asifanye kile ambacho anakifanya kwa wakati ule, au kuweza kuongea na Rayvanny kama mwanaume mwenzio ukaona kwamba wasifanye hicho ambacho wanakifanya kwa sababu ni kama wanachoreshana wote?
Baadaye ndo nilimwambia basi inatosha.
Ulikuwa unamwacha kwanza apunguze hasira zake.
Ni watu kwanza wenyewe malizane na nini, then baadaye nikamwambia.
Zombie mmekuwa mkitoa hits na kila kitu, lakini presence ya Marioo haikuonekana pale.
Yeah. Yeah, ndo hivyo bana, nilikuwa Kigoma na Kigoma sio flight kule Jumamosi mpaka Jumatatu. Na kule ni mbali, huwezi kusema kwamba unachukua nini. Binafsi mimi na ndugu zangu pia kidogo tulijisikia vibaya kutokuwepo kwenye siku ya Zombie kwa sababu Zombie ni mwanetu na hapa kati nimetoa ngoma nyingi sana kutoka kwake pia.
Oh yeah.